Jamani, huyu msichana naye pia ndio yumo watu wangu. Mimi nimekuwa nikimwangalia jamani, vile alikuwa yuongea mwanzo mwanzo, akimpata pale alikuwa yuakanikambe anzimia, hana nguvu za kutembea, kidogo kidogo yuatembea vizuri, nikambe mtu ambaye alijipeana willingly. Manake mtu akunajisiwa na watu watano, zaidi ya watano jamani, hata huyo tu kunajisiwa na huyo mtu mmoja huwa si ni hatari. Lakini mtoto wa kike yuatembea vizuri, yuatembea vizuri, nguvu amezipata, yuongea vizuri pale kwa gari, yuongea vizuri kabisa. Yuongea vizuri kabisa kabisa, hata yuacheka. Jamani, wewe mtu ambaye umenajisiwa yani utajisikia sikiaje alafu mpaka uwe wacheka hivyo? Si mmemwona vile alikuwa yuacheka? Yuacheka kabisa, alafu ako na nguvu za kuongea, basi yajua kuongea. Anaongea vile sijui atamfanya sijui baba Kafue amweke ndani sijui nini nini. Yaani haka kamezoea haya mambo. Ameyazoea, manake vile anavyoongea tu ameyazoea. Na tena kumbe hata hakunajisiwa, amekuwa amejipeana mwenyewe hapo nyuma nyuma, hizi siku mbili zilizopita, yani huku hizi siku za juzi juzi alikuwa amejipeana, hakufanya nini, hakunajisiwa. Kwa hivyo yuamwekelelea baba Kafue urongo, ambapo pia hii ni kesi ingine kwa kusemea mtu uongo, disformation. Unanielewa? Ndio hivyo. Aya, sasa hapa acha tuangalie vile mambo inaendelea, kwa sababu